Kitabu cha Isaya sura 22. Mzigo wa bonde la maono. Sasa una nini wewe hata umepanda kabisa juu ya dari za nyumba? Wewe uliyejaa kelele, mji wa machafuko, mji wa furaha. Watu wako waliouawa hawakuuawa kwa upanga wala hawakufa katika vita. Watawala wako wote wamekimbia pamoja, wamefungwa pasipo upinde. Wote waliopatikana na wewe wamefungwa pamoja, walikimbia mbali sana. Kwa sababu hii nilisema, geuza uso usiangalie, nipate kulia kwa uchungu. Usisumbuke kunifariji kwa ajili ya kuharibiwa kwa binti ya watu wangu. Kwa maana ni siku ya taabu na ya kukanyagwa chini na ya kuteswa iliyotoka kwa Bwana, Bwana wa majeshi, katika bonde la maono, kubomolewa kwa kuta na kulilia mlima. Na Elamu anachukua mfuko wa mishale pamoja na magari ya watu na watu wenye kupanda farasi. Na Kiri anafungua ngabo. Na itakuwa ya kwamba mabonde yako ya kuchaguliwa kupita yote yatajaa magari, na wenye kupanda farasi watajipanga malangoni. Kisha aliondosha kifuniko cha Yuda, na siku ile ulitazama silaha katika nyumba ya poli ya miti. Nanyi mumeona matundu yaliyobomolewa katika muji wa Daudi, ya kama ni mengi, na mumekusanya maji ya birika la chini. Nanyi mumehesabu nyumba za Yerusalemu, na mumebomoa nyumba hata kutia ukuta nguvu. Na mumefanya birika la maji katikati ya kuta mbili kwa maji ya birika la zamani, lakini hamkuangalia yeye aliyefanya maneno haya, wala kumtazamia yeye ambaye aliyatengeneza zamani. Na katika siku ile Bwana, Bwana wa majeshi, akaita watu walie na kuomboleza na kunyoa vichwa vyao na kuvaa nguo za magunia. Na tazama, furaha na kucheka na kuchinja ng'ombe na kuchinja kondoo na kula nyama na kunywa mvinyo, tule tunywe, kwa sababu kesho tutakufa. Na yeye Bwana wa majeshi alifunua maneno haya masikioni mwangu. Ni kweli, uovu huu hautasamehewa toka kwenu hata munapokufa, Bwana, Bwana wa majeshi anasema. Bwana, Bwana wa majeshi anasema hivi: haya, uende kwa huyu mchunga mali, hata kwa Sebuna aliye juu ya nyumba, na umwambie, una nini hapa? Na una nani hapa hata umechimba kaburi hapa? Kama yeye ambaye anajichimbia kaburi lake kule juu na kujichogea makao katika mwamba? Tazama, Bwana atakutupa kwa nguvu kama mtu wa nguvu sana, na atakufunika kabisa. Kweli, atakukunja kabisa na atakutupa kama mpira katika nchi ya upana sana. Kule utakufa, na kule magari ya utukufu wako yatakuwa, wewe uliye haya ya nyumba ya Bwana wako. Nami nitakufukuza toka pahali pako, naye atakushusha utoke kazi yako. Na itakuwa katika siku ile nitaita mtumishi wangu Eliakimu mwana wa Hilkia, nami nitamvalisha na vazi lako Nami nitamtia nguvu na mshipi wako, nami nitaweka mamlaka yako katika mkono wake, naye atakuwa baba kwa wenye kukaa katika Yerusalemu na kwa nyumba ya Yuda. Na kifunguo cha nyumba ya Daudi nitaweka juu ya bega lake, naye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Nami nitamkaza kama msumari pahali palipo imara, naye atakuwa kwa kiti cha ufalme cha utukufu kwa nyumba ya baba yake. Nao watatundika juu yake utukufu wote wa nyumba ya baba yake, wazao na watoto, vyombo vyote vidogo, toka vyombo vya vikombe hata vyombo vyote vya makopo. Katika siku ile, Bwana wa majeshi anasema, ule msumari uliokazwa katika pahali palipo imara utaondoshwa na utakatwa na kuanguka, na mzigo uliokuwa juu yake utakatiliwa mbali, maana Bwana amesema maneno haya.